Apostle, muujiza umetokea hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu kwa miezi 5 alikuwa anatumia hayo magongo mawili.
Ndio.
Bila hayo magongo mawili alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Aha.
Mara baada ya upako sasa hivi ameweza kutembea, magongo amenyanyua juu mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza kutoka hema la uponyaji huku nyuma ya madhabahu.
Nini kimetokea huko nyuma?
Hawa wote baada ya maombi walikuwa hawawezi kutembea bila kutumia hii fimbo.
Ndio.
Sasa baada ya maombi wanatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Huyu dada kwa miaka 4 alikuwa amepata stroke upande wake wa kushoto.
Ndio.
Akawa anatumia hii fimbo kutembelea.
Aha.
Baada ya maombi ametoka kule kwenye makubwa akitembea mwenyewe mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na amekuja na mama yake huyu hapa.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, dada amekuja akiwa na uvimbe toka 2014.
Ndio.
Baada tu ya upako tayari uvimbe umepotea.
Yuko wapi?
Huyu hapa Apostle.
Uvimbe umekwisha.
Uvimbe umeisha.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapa juu ya Haupo.
Tafuta. Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Yuko wapi?
Mbele yako mtume.
Magongo mawili.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi amenyanyua magongo yote mawili anatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Apostle, muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Hawa wote walikuwa wanatumia magongo na fimbo, baada ya maombi wamepokea.
Wako wapi? Wainue juu.
Hapa mtume.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Wote wamenyanyua fimbo na magongo na wanatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu.